Pamoja nami hapa nyuma ni wajumbe wa kamati hii ambayo imeanza ziara leo kutembelea mradi wa umeme ambao unasambaa umeme kwenye mradi wa umeme ambao umetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro na unaendelea mpaka kule Makotopora Singida, ambao ni mradi wa umeme ambao unatumika kwenye hii reli yetu mpya ya kisasa ya SGR. Na kamati hii ndio kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ambayo inatenga fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali katika nchi yetu, ukiwepo na mradi huu pia ambao tumetembelea mahali hapa leo. Na tumejionea kazi iliyofanyika mpaka hapa. Loti ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kingolwira Morogoro imekamilika kwa 100%, na tunaipongeza sana serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa iliyofanyika katika eneo hili. Na tumeona pia loti ya pili ambayo inaanzia hapa Morogoro mpaka Makotopora iko kwa 99%.
Rais. Niombe ikiwapendeza mamlaka husika, basi kituo hiki kiitwe Samia Ifakara
Ni kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo tunaipongeza serikali pia kwa kazi kubwa iliyofanya Wizara ya Nishati kwa usimamizi mzuri wa kazi hii ambayo inafanyika chini ya TANESCO. Na kama kamati tumeridhika na kazi inayofanyika, na tuombe tu kwa yale machache ambayo yamebaki basi wakamilishe, ili treni hii ambayo ni muhimu sana kwa kukuza uchumi wa taifa letu pamoja na kusafirisha wananchi wetu ikamilike kwa wakati, kwa jinsi ambavyo inatarajiwa, ile tija inayotarajiwa.
Leo pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti tumefika hapa Kingolwira kwa ajili ya kuona na kukagua mradi wa kujenga njia ya kusafirisha umeme kwa ajili ya mradi wetu wa treni ya umeme SGR. Tunashukuru sana kamati kwa kutenga muda na kuja kukagua mradi huu ambao utachagiza shughuli ya kiuchumi kama taifa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Awamu ya kwanza alitupatia fedha bilioni 76 ya kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Kinyerezi hadi hapa Kingolwira. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati ya kutafuta fedha kwa ajili ya uwekezaji wa kimkakati kwenye reli hii ya umeme.
substation kujengwa, lakini
Lakini vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametupatia tena fedha bilioni 97 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa njia ya umeme kutoka Msamvu hadi Ihumwa Dodoma. Kwa kweli dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha miradi ya kimkakati inakamilika kwa wakati kwa kutoa fedha tumeiona. Na vile vile mpaka reli inaisha, Mheshimiwa Rais kwa kweli ameshatenga fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huu. Mradi huu ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa yetu. Na sisi kama Wizara ya Nishati chini ya Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko tumedhamiria kusimamia miradi hii kwa weledi mkubwa sana ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati na mradi huu uweze kufanyika na kuwaletea tija zaidi wa Tanzania. Kwa niwahakikishia Tanzania 100% mpaka hapa Kingolwira ishakamilika na miradi inavyoendelea kwenda inaendelea vizuri sana na tunaisimamia vizuri sana ili kuhakikisha fedha ambazo anatoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinatumika kwa ufanisi mkubwa sana katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Vituo hivi ambavyo tunavijenga vina tija sio tu kwa ajili ya njia hii ya kusafirishia umeme, lakini kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa umeme kwa wananchi. Kwa ajili ya kituo hivi tumefanya extension ya mradi tu pale, kwa mfano pale Msamvu, na tumepanua kituo kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kituo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa umeme hapa Morogoro. Kwa hiyo, lakini vile vile njia hii pia inatumika kwa ajili ya kusafirishia umeme kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo vile vile miradi hii sio tu kwa ajili ya njia hii, kwa ajili ya mradi huu wa SGR, lakini ni miradi ambayo inaboresha upatikanaji wa umeme kwenye maeneo mengine pia.
Karibuni sana katika kituo chetu cha kupozea umeme cha Kingolwira hapa Morogoro. Hiki ni kituo cha nne kutoka Dar es Salaam. Vituo hivi tumevijenga katika umbali wa kilomita 50 kutoka kila kituo kimoja kwenda kingine, na pamoja na hivyo kutakuwa kuna vituo vingine viwili kulia na kushoto kwa kila vituo vya namna hii.
Wautumie umeme huu kujipatia kipato.
Kwa kifupi tunaviita Traction Power Substation TPS. Kwa hivyo kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro tumejenga vituo vinne kama mnavyoona vimekamilika. Tuliingia ndani katika jengo la control, tumeona vina operate na umeme unapita, na vile vile tumejenga vituo kama hivi 7 kuanzia hapa mpaka Dodoma, Makutopora ya Singida. Kwa hiyo kama ambavyo mmejionea, shirika la reli kwa sasa hivi liko tayari kwa ajili ya kuanza operation, na kama haitoshi majaribio ya treni yanaendelea.
sana Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Kwa hivyo Watanzania tu wawe tayari kwa ajili ya kuanza kutumia treni.